Karibu katika mwendelezo wa kukisoma kwa njia ya sauti kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu, kitabu ambacho kimeandikwa na Askofu Mulilege Kameka, Mzee wa Yesu, ambaye ni kiongozi wa kanisa la House of Prayer Shield of Faith Christian Fellowship ulimwenguni. Lakini kumbuka, popote pale ulipo, kama unahitaji ufafanuzi au maelezo ya kina juu ya kupata huduma kutoka kwa Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kupiga simu nambari 0757 167 411. Na sasa leo tunaendelea pale tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita. Wapo wanaonunua picha zilizochorwa kiufundi wakazitundika majumbani mwao wakiamini kwamba ni picha za Yesu. Huko ni kuabudu sanamu. Hakuna picha ya Yesu popote duniani. Kipindi alichokuwako Yesu duniani kulikuwa hakuna kamera. Bwana Yesu alikuja duniani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kamera zinazotumika kupiga picha zilianza kutumika miaka 150 tu iliyopita. Kamera ya kwanza ilitengenezwa au kugunduliwa mwaka 1826 na Mwingereza aitwaye William Talbot. Mgunduzi huyo alifanikiwa kugundua kamera kwa vile hakuwa na uwezo wa kuchora. The Sunday Independent of South Africa, ukurasa wa 14, toleo la Novemba 18 mwaka 2007. Unaweza ukasoma rejea hiyo. Mungu ni roho, na waabuduo halisi imewapasa kumwabudu yeye katika roho na kweli. Yohana sura ya 4 mstari wa 24. Neno la Mungu linazungumzia sanamu hizo kuwa ni machukizo na kusema kwamba, fungua semi, sanamu ya kuchora yafaa nini? Mkato, hata yeye aliyeifanya ameichora? Alama ya kuuliza. Sanamu ya kuyeyusha, mkato, nayo ni mwalimu wa uongo, mkato, yafaa nini? Mkato, hata yeye aliyeifanya aiweke tumaini lake, mkato, na kufanya sanamu zisizoweza kusema, alama ya kuuliza. Habakuki sura ya 2 mstari wa 18 imeandikwa hivyo. Kujitungia mambo na kuyachanganya katika imani ni hatari, haitakiwi na ni machukizo mbele za Mungu aliye hai. Mtume Paulo anasema, fungua semi, mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima, mkato, katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, funga semi, nukta. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 23. Yapo mambo ya kuyafanyia mzaha, lakini siyo mambo ya Mungu, kwani Mungu hadhihakiwi. Kasome Wagalatia 6 mstari wa 7. Wenye kubeba lawama zaidi ni viongozi wa makanisa ambao huwapotosha watu. Mungu ameonya juu yao kwamba, fungua semi, ole wao wachungaji, nukta mkato, wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, alama ya kushangaa, asema Bwana, funga semi, nukta. Yeremia 23 mstari wa kwanza imeandikwa hivyo. Kupitia kwa nabii Isaya alisema, fungua semi, kwa maana wawaongozao watu hao ndio wawakoseshao, mkato, na hao walioongozwa na watu hao wameangamia, funga semi, nukta. Isaya 9 mstari wa 16. Kupitia kwa nabii Yeremia akasema kwamba, fungua semi, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, nukta mkato, wachungaji wao wamewapoteza, mkato, wamewapotosha milimani, nukta mkato, wamekwenda toka mlima hata kilima, mkato, wamesahau mahali pao pa kupumzika, funga semi, nukta. Yeremia 50 sura ya 6. Mahali pa kupumzika anapozungumzia Bwana Yesu si pengine bali ni kwake yeye Yesu, maana anasema kwamba, fungua semi, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, funga semi, nukta. Mathayo 11 mstari wa 28. Yesu sio Mungu mwingine wala sio sehemu ya Mungu, bali ndiye Mungu wa Agano la Kale, na katika Agano Jipya akavaa mwili ambao ukaitwa Mwana. Ni Bwana aliyekuja katika mwili ili kuweka daraja la upatanishi kati ya Mungu na mwanadamu kutokana na dhambi za mwanadamu. Mungu ni roho isiyo na mwili wala damu isiyoweza kuonekana na wanadamu. Ili aweze kuonekana kwa wanadamu au aweze kumwaga damu kwa ajili ya dhambi zetu, akavaa mwili. Chochote tunachohitaji kwa Mungu tunakipata kwa Yesu Kristo pekee. Hata hivyo, baadhi ya Wakristo hawamkubali kwamba ndiye Mungu, lakini Yesu mwenyewe anawaambiaje watu kama hao? Anasema, fungua semi, enyi wanafiki, mkato, ni vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu, mkato, akisema watu hawa huniheshimu kwa midomo, mkato, ila mioyo yao iko mbali nami, mkato, nao huniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, funga semi, nukta. Mathayo sura ya 15 mstari wa 7 hadi wa 9 panasomeka hivyo.
Wakati Yesu akiwa msalabani aliita, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona unaniacha? Baadhi ya watu wanaweza kuhoji kwamba alikuwa akimuita baba yupi? Jibu linabaki kuwa kilichokuwa kinalalamika ni mwili ambao pia ulikuwa ukisikia kiu na njaa, hivyo ulikuwa ukililia roho ambayo ndio Mungu. Roho ilitoka na kuacha mwili ambao ndio unakufa. Mungu alikuwa ndani ya Kristo, maana yake roho ya Mungu ilikuwa ndani ya mwili ulioitwa Kristo. Nabii Isaya alisema kwamba Mungu wetu atakuja. Isaya 35 mstari wa 4. Mungu alipokuja wengi hawakumkubali kuwa ndiye Mungu. Yesu anawaonya watu hao kwa kusema kuwa, fungu wasemi, kama nisingalikuja na kusema nao wasingalikuwa na dhambi, lakini sasa hawana udhuru kwa dhambi yao. Funga semi nukta. Yohana 15 mstari wa 22. Paulo ambaye awali alikuwa mpinga Kristo akiamini kwamba anatekeleza wajibu wake kwa Mungu, kwa mara nyingine tena anakiri kwamba Yesu ndiye Mungu. Anasema, fungu wasemi, mimi ni mtu wa Kiyahudi na alizaliwa Tarso, mkato, mji wa Kilikia, ila nililelewa katika mji huu miguuni pa Gamalieli, mkato, nikafundishwa sheria ya baba zetu kwa usahihi, mkato, nikawa mtu wa jitihada kwa Mungu kama ninyi nyote mlivyo leo hivi. Funga semi nukta. Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 3. Paulo anaendelea kujieleza akisema kuwa, fungu semi, nikajitahidi sana katika mapokeo ya baba zangu, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu, mkato, akaniita kwa neema yake. Funga semi nukta. Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 15. Ingawa Paulo awali alidhani kwamba aliyekuwa akimtumikia alikuwa Mungu, lakini anasema aliitwa na Mungu aliyemtenga tangu tumboni mwa mama yake ili amtumikie. Mungu huyo alikuwa ni Yesu, kama tulivyoona katika maandiko. Fungu wa semi, hata alipokuwa akisafiri ikawa anakaribia Dameski, nukta mkato, ghafla ikamwangazia kote kote nuru kutoka mbinguni, nukta, akaanguka chini, mkato, akasikia sauti ikimwambia, mkato, Sauli, mkato, Sauli, mkato, mbona waniudhi? Alama ya kuuliza. Akasema, unani wewe Bwana? Alama ya kuuliza. Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Funga semi nukta. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 3 hadi wa 5 imeandikwa hivyo. Tunamwona Paulo akijua na kuamini kwamba Yesu ndiye Mungu, kinyume na alivyokuwa akiamini awali kupitia mapokeo ya wazee wake. Hivyo naye anamuonya mwanafunzi wake Timotheo kwamba hadithi za zamani za kizee zisizo za dini azikatae. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 utaweza kusoma maonyo hayo. Mlinzi wa gereza walimofungwa Paulo na Sila, baada ya kushuhudia nguvu ya Mungu, aliwauliza Paulo na Sila afanye nini ili aweze kuokoka. Fungua semi. Kisha akawaleta nje akasema, bwana zangu, mkato, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka? Alama ya kuuliza. Wakamwambia, mwamini Bwana Yesu naye atakuokoa pamoja na nyumba yako. Nukta. Wakamwambia neno la Bwana, mkato, yeye na watu wote waliomo nyumbani. Nukta. Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, mkato, akawaosha mapigo yao. Nukta. Kisha akabatizwa, mkato, yeye na watu wake wote wakati huo huo. Nukta. Akawaleta juu nyumbani mwake, akawaandalia chakula, mkato, akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, mkato, maana amekwisha kumwamini Mungu. Funga semi nukta. Matendo ya Mitume sura 16 mstari wa 30. Mlinzi yule baada ya kukubali kumwamini Bwana Yesu, tunaona ya kwamba akafurahi, maana amekwisha kumwamini Mungu. Baadhi ya watu hawaelewi ni kwa nini Yesu alisema kwamba si wote wamwambia Bwana Bwana watauona ufalme wa mbinguni. Fungua semi. Si kila niambiaye Bwana, mkato, Bwana, mkato, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, mkato, bali ni yule ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Nukta. Wengi wataniambia siku ile, mkato, Baba, hatukufanya unabii kwa jina lako, mkato, na kwa jina lako kutoa pepo, mkato, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi, nukta. Ndipo nitawaambia dhahiri, nukta mbili, sikuwajua ninyi kamwe, mkato, ondokeni kwangu enyi mtendao maovu. Funga semi.
Nukta. Mathayo sura ya 7 mstari wa 21 hadi 23. Na kwa siku ya leo tunaishia hapo katika kukiangazia kitabu cha Yesu Ndiye Mungu, Utatu ni Hisia za Wanadamu. Lakini kumbuka, kama unahitaji kupata huduma ya Nabii Mwonaji Mzee wa Yesu, unaweza kuwasiliana kwa kutumia simu namba 0757 167 411. Tutaendelea wakati mwingine.